Utaniruhusu tu kwa sababu tuko na youth. Na sijui kama nitapata forum nyingine ya kuambia hivi. Nasema na hii point naileta kwa youth ndio tuombe, kwa sababu wale ambao tumeolewa tayari tuko ndani yake. Na Pastor Karanja akatuambia hapa alikuwa ndani ya roho. Umuthi githomo gioka kiumanite thutha, akasema wale tuko ndani tuombe neema, kwa sababu shetani anaweza kukuwekea snare katika hali yako ya kuolewa ama kuoa. That is where he gets you. So I think this one will benefit the young people that have not married. Waombe wasikute mtego kwa ndoa zao. There are people who are trapped. Dada katika huduma, shetani anajua nitakuwekea mtego katika kuolewa kwako. Unaolewa na mtu ambaye hajui huduma, hataki kujua, mtu anti God, mtu anti Christ. Wengine tumesikia hata jioni anatoa true colors. Nakwambia mimi nimepata kile nilikuwa nataka. Certificate iko kwa Attorney General, lakini mimi nimerudi kwa maisha yangu. Anavuta bagi, analewa, anajua sasa uko kwa nyumba, kutoka ni ngumu. Iko kwa Biblia. If you read 1 Samuel chapter 18, nakimbia sasa, utakuta Sauli ametafuta Daudi, anajaribu kumrushia mikuki inashindikana, akasema atampatia binti yake anaitwa Merab. Na akasema nikimpatia Merab, he will fall under the hands of the Philistines, pasipo yangu kumwekelea mkono. Daudi akaelewa hiyo, akanasuka. Hakuwa Merab. Biblia inasema hakuwa Merab, alimkataa, akaposwa kwa mtu mwingine. Lakini verse 20, tuko 1 Samuel 18 verse 20, wakati tena Sauli alinotice ya kwamba Daudi amependezwa na Mikal na anampenda. Verse 21 Biblia inasema nini? Yaani Sauli anapanga ndoa katikati ya Daudi na Mikal as a snare. Na hii ni dhihirisho ya kwamba ndoa inaweza pangwa. Shetani tu ainfluence ndoa ipangwe ikiwa snare. It's good to pray. Wale hamujaoleka, it's good to pray. If you read First Kings, is it First Kings or Second Kings? Enda ujisomee hii. First Kings 11 from verse 1 to 4. It talks about Solomon ambaye alioa wake wengi. Na Biblia inasema ya kwamba wale wake wengi they were from nations ambazo Mungu alikuwa amewakataza kuoa. Na Biblia inasema ya kwamba because they did not worship God, wali-influence moyo wa Solomon kuabudu miungu mingine, so the many wives became a snare to Solomon. So hii mambo hutendeka kwa ndoa. Wenye hamutaingia kwa ndoa, omba. Isipangwe nani atakuwa. Nilisikia testimony na si kusikia, ni kusoma nilisoma. Ni kusoma nilisoma. Na Biblia inasema, I mean mahali nilisoma nikasikia ati kuna wachawi in a certain territory walitazama mchungaji ambaye alikuwa kijana, hakuwa ameoa. Wakamjaribu, otoreithio tugeragio ananasuka. Wakasema tutamnasa wakati wake wa kuoa. So kuoa ni spiritual as much as it is physical, it is spiritual. Unaweza oa mtu destiny yako isimame kama yangu vile ilisimama kwa kuolewa na Pastor Karanja. Na unaweza oa mtu uende, uishe, tusikuone tena kwa huduma, ama ukufe kifo cha physical, tukuje mazishi. Nini njugaga ngoma ciana njetha ndanagirĩrio nĩ pastor, na nĩkĩo ndĩmũheaga gĩtĩo. Sasa yule pastor mchungaji ambaye alikuwa youth, wachawi wakamwangalia katika kuwa kwake, walituma msichana wa kwao wa ufalme wao kanisani. Kakuja kadada kazuri, kakakuja kameingia kwa praise team, pastor akaoa. Ameoa kutoka kwa ufalme wa uchawi. It's good to pray. Kama umekaa na mtu hajaolewa hajaoa, mwambie it's good to pray. Na kwa sababu hata nyinyi ni wazazi, ambia huyo mzazi it's good to pray. Tuombee watoto wetu. Akaoa kasichana. Msichana kuolewa, aligojeka kidonda kwa mguu. Kidonda kikubwa. Kimetibiwa, hakuna tiba. Ati ikakula pesa yote ya yule pastor, ikaisha. Ikaigiria pesa ya kanisa. There was no development in that church because every single cent ilikuwa inaenda kwa hospitali guthondekithia mutumia mutungatiri.
Until one day a servant of God akakuja crusade kwa hiyo kijiji. Vile tu tunaweza kuja hapa, kuja mtumishi mkubwa wa Mungu crusade, kiwanja kijae hivi. By the word of knowledge akaita yule pastor, akamwambia kuja, umepitia hii na hii na hii na Mungu amenifunulia. Hukuoa mke, ulioa mchawi kutoka kwa ufalme wa uchawi. Na kwa sababu ningetaka kuthibitisha, ni ahunjia ari aggressive. Kile ninasema leo tunaenda na wewe kwako nyumbani, nĩngũmũkora. Yule mchungaji akaapa akasema tunaenda na wewe, wacha nikute huyo mchawi. Wakaenda. Mama kuombewa kidogo tu na yule pastor, na inyuĩ athuri muhoyagĩre atumia anyu ciahota kũrathũka mũmenye nũ wĩ nake. Inakaa yule mchungaji hakuwa amemuombea, angekuwa amemanifest. Mbona wakati aliombewa na pastor alimanifest? Mke alimanifest. Na mapepo yaliongea ikasema sisi tulitumwa kutoka kwa ufalme wa wachawi tusubue huyu pastor kabisa. One purpose was tumsubue kimawazo, kila wakati anafikiria mke wake ugonjwa, alafu tu drain pesa zake na za ministry. Ndio kusiwahi kuwa na project. Project cia makanitha nĩ ibingagwo, mũhoyagĩre projects. Ndio kusiwahi kuwa na project. Sasa alipoobewa kabisa, mapepo sasa yakaongea ukweli. Hii kidoda, ati hii kidoda si wote tunajua ile chopping board ambayo tunakatakatia nyama, kihengere niguo getagwo. Ati kila usiku wakilala, juu hii kidoda ilikuwa inaenda kukauka, asubuhi it is very fresh and it is bleeding. Sasa pastor hangeelewa. Ti kila usiku wangelala, wangekujia agent wao wamakagira mutumia. We muthuri ukuigua ta mutumia arĩ o hau no nĩ oirwo. Ati wanaenda zile masacrifice wanafanya kuchinja watu, kuchinja tutoto for sacrifice. Mutumia kĩero gĩake nĩkĩo kĩahũthĩkaga ta kĩhengere. It was the chopping board. That is why kidoda ikienda kupona, kwa sababu wamemchukua usiku, wamekatakatia hizo nyama, no kĩhengere nĩ tema tema gũguo ikorwo na ngururo ngururo, ile kidoda inarudi fresh. Muthee akarokia mũndũ thibitarĩ mpaka daktari anachanganyikiwa. So there can be a trap. There can be a snare. Naongea na wazazi tuombee watoto wetu. Naongea na watu ambao hawajaoleka tujiombee. Tusimame kwa miguu yetu.